Jama, mara baada ya Nandy kukubali kwamba Zuchu bana tumalize tofauti zetu, Billnass baba mtu pia amenyoosha mikono na iligoma bana linaitwa Kwikwi. Na moja kati ya kitu ambacho nafikiri wabongo wengi walikuwa wanatamani pia kuona kinaendelea hapa katikati ni kuhakikisha pia Nandy pamoja na Zuchu wanakuwa kwenye bifu zito, kitu ambacho kimekuwa cha tofauti. Nandy kaonyesha ukomavu pia kwenye game, Zuchu pia kaonyesha vile vile namna ambavyo anaweza kuwa hendo wa Tanzania au vipi vipi bwana, sema freshi. Si wengine bwana, hatunaga roho ya kwa nini, tuna enjoy pia na kile ambacho wanakifanya dada zetu, kwa sababu mwisho wa siku tuna enjoy na good music and vitu vingine pia vinakuwa vinaenda poa. So jana bwana ilikuwa siku poa pia kwa mashabiki wa Nandy na mashabiki wa Zuchu. Naambie pia kama wewe ni mmoja kati ya raia ambao utafurahi ile kinoma noma kusikia goma jipya kati ya Nandy pamoja na Zuchu humo ndani, unahisi ni kitu gani ambacho kitatokea? Au tusubiri kwanza wasitoe ngoma ya pamoja, wajipe muda kwanza wafanye kazi zao kama solo artist, afu baadaye watakuja na hiyo ngoma pamoja. Kuna vitu naamini kabisa vitakwenda kutokea, na kuna baadhi ya watu pia wamekuwa wanatamani hawa watu bwana eti wafanye goma la pamoja, kwa vile ambavyo watu wamekuwa wakiwashindanisha pia na ushindani ambao ulianza kujitokeza hapo kati kati. Sasa najua pia sasa hivi moja kati ya goma ambalo ni anthem kwa watoto pia wadogo, basi ni ile goma linaitwa Kwikwi au vipi? Sijajua kama ni kile kijistep kinachochezwa kwenye Kwikwi cha mabaa ndio imekuwa sababu ya watoto wengi kuipenda ngoma hiyo, I don't know, lakini nimeona ni moja kati ya goma ambalo limependwa sana na watoto wadogo. Wakati goma hili linatoka, Zuchu alitujuza kwamba anaamini hii ni moja kati ya goma ambalo linakwenda kufanya wonders kama Sukari, though pia nafikiri ile rekodi ya Sukari haijafikia kwa mfano kwenye video na vitu vingine kama hizo hapo. Nafikiri pia ikupata video fulani hivi kali kama ambavyo ilifanyika kwenye Sukari. Maybe maajabu yangetokea, lakini Zuchu mwenyewe alikuwa anaaminia itatokea hiyo kitu. Hili ni goma ambalo limependwa pia na wasanii wengi sana, na Zuchu anazidi kupendwa pia na wasanii wenzake wa kike wengi wengi wengi. Niliona pia Amber Lulu juzi kati hapa alimposti Zuchu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ilikuwa jana tu mida fulani hivi ya night, akasema nampenda sana huyu dada hata sijuagi kwa nini. Just imagine mtu kama Amber Lulu anamposti Zuchu na kusema nampenda sana na ajuagi kwa nini, au vipi bwana? Hivi ndivyo love inavyochukua place yake. Na leo tumeibuka na hili hapa kutokea kwa Nenga pamoja na Zuchu, na ikiwa ni kubwa zaidi. Juzi kati tuliona Nandy na Zuchu wakichati freshi na wamekuwa wakizungumza poa tu kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia Nandy si mara ya kwanza kwake kuicheza ngoma Kwikwi da Sukari. Ngoma Kwikwi imekuwa si mara ya kwanza kwa Nandy kuicheza, lakini jana bwana imewafurahisha watu wengi baada ya kumuona yeye pamoja na bwana wake Billnass wakicheza na kuenjoy na goma la Zuchu linaitwa Kwikwi. Nafikiri kuna umuhimu fulani hivi kama itafanyika remix ya Kwikwi kwa Nandy au watutolee goma jipya tu la kwenda, itakuwa imekaa poa. Wakati imetoka Kwikwi na video yake, kuna video nyingine ilitoka ya Nandy ambazo zilikuwa zinafanana kwenye vision ya video hivi. Ukitizama namna ambavyo video zilifanyika, basi video zilikuwa zinafanana. Sijajua lengo lilikuwa ni nini, lakini watu wakasema pia kwamba Nandy bwana anajitahidi kwenda na Zuchu. Though pia dadangu bwana Nandela inabidi tumpongeze kwa sababu licha ya kujifungua hajakaa kinyonge kabisa, na anafahamu moja kati ya udhaifu ambao wanawake wanachukuliwa nao basi ni kwa sababu eti wao wakijifungua kwanza kunyonyesha na nini kwenye game inakuwa story tena tunawapoteza au vipi. Lakini Nandy aligundua pia kwamba kibongobongo hii hapa imekuwa ndo stiki fimbo fulani vya kutuchapia si watoto wa kike kwamba tukijifungua bana tuna lose control. So ngoja niwaonyeshe pongezi mingi zimwende Nandy pamoja na Billnass kwa kuonyesha pia love kwa mrembo Zuhura. Huyo hapa mtoto wake na Bi Khadija juzi kati amechukua Afrima akiwafuta machozi pia watoto wa kike kwa kupiga mwingi kupitia game hii hapa ya Bongo na Flava zake. Mimi na enjoy ile kinoma noma kwa karibu na Hot Chamber. Najua pia wewe una enjoy, unaweza kunitumia ujumbe wako saa hii hapa ukaniambia pia una enjoy kutokea mitaa gani. Kama ni TZA Tanzania itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Kama ni nje ya East Africa twende sawa pia. Pongezi mingi ziwaendee dada zetu hawa wawili Zuchu pamoja na Nandy, lakini pia tusimsahau shemeji kwa sababu yeye pia amekubali kile ambacho kinafanywa na Zuchu. Team Nandy ni aje, Team Zuchu ni aje, ni aje, tunaenda sawa. Hii hapa inaitwa HOT Chamber.
Kuna umuhimu wa mimi kuside out mida hii hapa cause nina time chache, nitakuwa nimerudi tena. Endelea kuenjoy kuitazama.